Lakini leo natamani tuzungumze jambo moja. Natamani tuzungumze kuhusu nguvu za Mungu. Sema nguvu za Mungu. Nataka tuzungumze kuhusu nguvu za Mungu. Neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi mlango wa 105 mstari wa 4 linasema hivi: mtafuteni Bwana na nguvu zake. Mwambie jirani yako, mtafuteni Bwana na nguvu zake. Alafu akasema hivi, utafuteni uso wake siku zote. Yes. Haleluya. Mtafuteni Bwana na nguvu zake. Haleluya. Anasema mtafuteni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sasa kuna jambo hapa. Mtunga Zaburi aliona ipo haja ya kutafuta nguvu za Mungu kwenye maisha yetu na kutafuta uso wa Mungu, ili kwa nguvu za Mungu mambo yote ambayo tunakuwa tukiyatafuta katika ulimwengu huu, mambo yote tunayotafuta katika ulimwengu huu wa kawaida wa nyama, ambayo yanaanzia katika ulimwengu wa kiroho. Nilikwambia katika Yohana, waraka wa 3 wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 2. Alisema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na kama vile roho yako ifanye nini? Ifanikiwavyo. Sawa sawa. Sasa mafanikio ya kimwili yanatoka katika mafanikio ya kiroho. Mafanikio ya kiroho lazima yafunikwe na nguvu za Mungu, ili chochote kinachopambana kinyume na wewe, kinyume na nguvu za Mungu kwenye maisha yako kiweze kushindwa. Haleluya. Ndio maana akasema katika Zaburi, mtafuteni Bwana na nguvu zake. Sisi leo tumekuja madhabahuni kwake. Sawa sawa. Tumekuja kwa ajili ya jambo moja tu. Tumesema ni kongamano la maombi, si ndio? Tumekuja kuomba. Tunaomba ili tupate kitu gani? Tunaomba ili tupate nguvu za Mungu za kutusaidia kwenye maisha yetu. Haleluya. Kwa sababu kwenye ulimwengu huu tunaambiwa vita vyetu si juu ya mwili huu na damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Maana yake iko vita sehemu ambayo inapiganwa, na hiyo vita inayopiganwa sehemu inapiganwa kutumia nguvu. Sawa sawa. Hasa inategemea nani mwenye nguvu ndio anayeshinda. Sawa sawa. Nani mwenye nguvu ndio anayeshinda. Ndio maana kanisa kwa kutambua kwamba tunahitaji nguvu za Mungu ikaamua kutenga muda. Tumeanza season 1 na hii ni season 2 kwa ajili ya kutafuta nguvu za Mungu tutembee nazo sehemu zote. Haleluya. Kwa sababu neno la Mungu limetuambia tumtafute Bwana na nguvu zake. Kama ingekuwa vinginevyo angeishia tu kusema tumtafute Bwana peke yake. Lakini amesema tutafute na nguvu zake. Maana yake kuna kitu cha zaidi cha kukifanya. Kuna kitu cha zaidi cha kukifanya. Kwamba lazima uweke nguvu kwenye kutafuta nguvu za Mungu. Mwambie jirani yako, lazima uweke nguvu kwenye kutafuta nguvu za Mungu. Ndio maana leo tumekubaliana kwa pamoja kuja kufanya maombi. Haleluya. Okay. Sasa ukiendelea mbele kidogo, Luka mlango wa kwanza mstari wa 35. Sawa eh? Anasema hivi: malaika akajibu akamwambia, alimwambia Mariamu, akamwambia kitu gani? Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Sijui unanielewa, mwambie jirani yako sijui unanielewa. Yaani akasema kwamba malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Maana yake ukiruhusu Roho Mtakatifu akujilie juu yako, tukijazwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu, nguvu za Mungu zinatufunika kama kivuli. Kwamba popote tunapoenda zinatembea na sisi. Chochote tunachokifanya kinafanyika kwa kutumia hizo nguvu za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo, kwa namna nyingine, kama haujamruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako, sahau kuhusu nguvu za Mungu.
Sijui kama na communicate hapa. Kama tunawasiliana sema haleluya. Amen. Kama hujamruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako, tusahau kuhusu nguvu za Mungu. Kwa sababu hapa neno la Mungu linasema katika kitabu cha Luka, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. La kwanza, yani tujifunze kusoma Biblia katika namna hiyo. Roho Mtakatifu anaanza kwanza kukujilia juu yako, alafu nguvu za Mungu zinakufunika kama kivuli. Kwa hiyo angekuwa anataka kutuambia vinginevyo, angesema kwanza nguvu za Mungu zitaanza kukufunika, alafu Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Lakini hajasema hivyo. Biblia inayoisoma inasema kwamba Roho Mtakatifu anaanza kwanza kukufunika, alafu nguvu zake aliye juu Mungu zinakufunika kama kivuli. Kwa Roho Mtakatifu kwanza awe ndani yako, akujaze katika kila unalolifanya, katika kila unachokitenda, katika kila unaloliwaza, katika kila unalolizungumza, katika kila kitu kwenye maisha yako. Kama unataka kuingia kwenye mradi fulani, unahitaji nguvu za Mungu, ndio. Mwambie Roho Mtakatifu niongoze, ili nisije nikaingia katika mradi ambao utaniingiza hasara. Haleluya. Sasa kwa sababu ya muda nitapita haraka haraka. Sawa sawa. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8, anasema hivi: lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sawa sawa. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa bado pale pale, tunarudi pale pale. Cha kwanza Roho Mtakatifu, cha pili nguvu. Alafu ukirudi katika Zaburi ya 104 mstari wa 5, akazungumza akasema hivi, mtafuteni Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo Mkristo, mtu wa Mungu uliyekuja kwenye maombi leo, Roho Mtakatifu hatuwezi kumuondoa katika maisha yetu. Roho Mtakatifu anatakiwa awe ni part ya maisha yetu. Haleluya. Kwa sababu sehemu nyingine akasema katika kitabu cha Wakorinto, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Kwa hiyo kama mwili wako ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, maana yake unatakiwa uhakikishe unamshikilia Roho Mtakatifu, unamng'ang'ania Roho Mtakatifu kuliko vitu vingine vyovyote vya kawaida unavyoviona hapa. Unamng'ang'ania Roho Mtakatifu ili mambo yako yaweze kwenda sawa sawa na vile ambavyo Mungu anataka yaende. Sawa? Kwa sababu Roho Mtakatifu atakuongoza katika mambo yote. Ndio msaidizi ambaye Yesu alipoondoka alituachia. Haleluya. Sijui kama tunaenda pamoja, mtu wa Mungu. Na yatanguliza haya kwa sababu leo kuna kitu kitafanyika hapa. Haleluya. Natangulia kuzungumza haya kwa sababu leo kuna kitu kitafanyika hapa. Tutajazwa na nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu atashuka kama alivyoshuka siku ya Pentekoste. Haleluya. Atashuka mwenyewe. Akiahidi katika neno lake hajawahi kusema uongo. Analiangalia neno lake ili aweze kulitimiza. Tutaomba hapa ili Roho Mtakatifu aweze kushuka. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, Roho Mtakatifu akishuka, Roho Mtakatifu akishuka, kile ambacho kilikuwa kinakusumbua, kwa sababu akishuka anashuka na nguvu, kile ambacho kilikuwa kinakusumbua kitaondoka automatically. Ndio maana tukiomba ili nguvu za Mungu ziweze kushuka, magonjwa yanaondoka yenyewe. Tukiomba nguvu za Mungu ziweze kushuka, uchumi wetu Mungu anautengeneza. Tukiomba Roho Mtakatifu atufunike na nguvu za Mungu ziweze kushuka, kuna kitu Mungu anafanya. Mwambie jirani yako kuna kitu Mungu anafanya. Alafu mwambie hata sasa ameanza kufanya. Andaa moyo wako. Endelea kufanya maombi kwa ajili ya hili jambo. Mungu akasema kuna mtu anataka amvushe. Kuna mtu anataka amvushe. Na Mungu wetu Bwana si mwanadamu hata aseme uongo. Si mwanadamu hata aseme uongo. Kuna kitu kinaenda kuhappen kwenye maisha yako jioni ya leo. Kuna kitu kinaenda kuhappen kwenye maisha yako jioni ya leo. Sema haleluya. Mungu atakupa cha kushuhudia leo. Andaa moyo wako, kwa sababu mwili wako ni hekalu lake Roho Mtakatifu. Ni hekalu lake Roho Mtakatifu. Mungu alivyonipa kibali cha kusimama katika hii session, katika hichi kipindi, siku ya leo ya kwanza, Tulikuwa tumezungumza na mchungaji, ilipangwa siku nyingine. Lakini Mungu alivyonipa kibali cha kusimama siku ya leo ya kwanza, nikawa naendelea kuhojiana naye, ni kitu gani tutazungumza, kitu gani nitazungumza, kitu gani nitakusema na watu wako. Lilivyoshuka hili neno, kuna nguvu ya kipekee ambayo ilishuka, ambayo najua leo itaenda kuflow hapa. Kuna vitu ambavyo vitaenda kutokea vya ajabu ambavyo hujawahi kuvielewa, hujawahi kuviona. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Nguvu ya Mungu itatufunika kama uvuli hapa. Nguvu ya Mungu itatufunika hapa. Sikiliza nikwambie, kwani jambo gani gumu Mungu asiloliweza? Kama lipo naona gumu Mungu aliwezi, nenda nje. Hakuna Mungu asiloliweza, hakuna. Hakuna. Na kushuhudia na kuhakikishia hakuna. Kwa hiyo leo tunavyoenda kuomba nguvu za Mungu zishuke hapa, Roho Mtakatifu atufunike kama alivyomfunika Bikira Mariamu, uvuli wa Mungu ukamfunika, nguvu za Mungu zikamfunika. Tunatamani na Mungu atufunike tunapotoka hapa, tunavyoenda nyumbani, nguvu za Mungu zitufunike. Tukienda kwenye maduka yetu, nguvu za Mungu zitufunike. Tukienda mashuleni tunaofundisha, nguvu za Mungu zitufunike. Tukienda katika kazi zetu, nguvu za Mungu zitufunike. Tusipatwe na mabaya. Mungu atulinde, apreserve maisha yetu, ashike maisha yetu. Iko namna Mungu atakulinda leo. Ipo namna. Ipo namna. Ndio maana tukisema nafsi yangu inakutamani, tukimwabudu Mungu tukimwambia nafsi yangu inakutamani, kama hayala anavyotamani maji ya mto. Kiu yako mtu wa Mungu ndio itakayopelekea kiwango gani Mungu akutendee jioni ya leo. Sikiliza, nguvu ya Mungu itakayoshuka leo, itadili na ya kwako, itadili na wa nyumbani mwako. Haleluya. Itatembea na wewe pale sehemu palikuwa panawekwa kikwazo, pale ambapo nguvu za ibilisi zilikuwa zimesimama kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Tukiomba hapa, nguvu za Mungu zikishuka, ambazo hata sasa zipo, zikishuka hapa, ile changamoto iliyokuwa inaachiliwa na kuzimu, ile nguvu iliyokuwa inaachiliwa na kuzimu, kwa sababu hakuna kitu ambacho Mungu hakiwezi, kwa sababu hakuna jambo gumu ambalo Mungu haliwezi. Nguvu ya Mungu itashinda nguvu ya kuzimu. Kweli Bwana si ndio mchungaji wetu? Tunapungukiwa na nini? Tunapungukiwa na nini? Tumepata hasara gani kumtumikia Mungu? Aisee, hata unipe nini siwezi kumwacha huyu Yesu. Yapo mengine tutaweza kushuhudia, yapo mengine hatuwezi kushuhudia. Yapo mengine tutashuhudia mbele yenu, yapo mengine makubwa ambayo Mungu ameyatenda pengine hatujayasema. Haleluya. Lakini Mungu anatutendea mambo ya ajabu. Na nguvu zake zipo. Ni kiu yako, ni kiu yako, ni kiu yako. Mwambie jirani yako ni kiu yako. Kwa nguvu za Mungu zitashuka leo. Ngoja tuendelee mbele kidogo. Tuendelee mbele kidogo. Sasa unajua Roho Mtakatifu huwa anavyoshuka, kuna vitu vingine hata ambavyo sisi hatuviombi, hatuwezi kuviomba, hatuvijui. Unajua kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea mbele yetu vikatuumiza, vikaleta shida, hatujui katika namna ya kawaida. Lakini Roho Mtakatifu ukisoma katika Warumi mlango wa 8:26 mpaka 28. Tenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Natamani tupate muda mwingi wa kuomba hapa, na kwa sababu Mungu mwenyewe anataka kushuka kutuhudumia, ataenda kutuhudumia. Haleluya. Wewe ukipata Warumi 8 unaweza ukasoma. Warumi 8:26 mpaka 28. Warumi mlango wa 8 mstari wa 26 mpaka mstari wa 28. Anasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Sawa sawa. Roho hutusaidia udhaifu wetu. Unajua mtu ambaye ni dhaifu manake hana nguvu, si ndio? Sijui kama tunaenda pamoja hapa. Mtu ambaye ni dhaifu manake hana nguvu. Sawa sawa. Asa Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe Hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo yajua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Mwambie jirani yako kama apendavyo Mungu. Kama apendavyo Mungu. Sawa sawa. Alafu akasema hivi, nasi tajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Mwambie jirani yako, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Kwa hiyo hakuna namna Mungu anaweza akafanya kazi na wewe kama umpendi. Kwa sababu Mungu ni pendo. Sawa sawa. Na hatuwezi kusema eti kwamba eti tunafanya kazi na Mungu ambaye ni pendo afu sisi hatumpendi yeye mwenyewe. Haleluya. Tunatakiwa kwanza tuanze kumpenda Mungu, kwa sababu Mungu anafanya kazi pamoja na wampendao katika kuwapatia mema. Sikiliza, hajaishia hapo. Amesema anafanya kazi pamoja na wampendao katika kuwapatia mema. Namalizia. Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa hiyo nguvu za Mungu zikishuka kwetu, nguvu za Roho Mtakatifu zitatusaidia namna tunavyofanya maombi. Hizi siku zote nne tunavyoendelea nazo, flow ya Mungu itakuwa inatembea nasi kila saa. Nguvu ya Mungu itatembea nasi kuanzia nyumbani. Tutatoka hapa, tunapotoka hapa tutatembea na nguvu za Mungu. Tutafika nyumbani tutashangaa ile nguvu ambayo ilikuwa inatuzuia tusiombe inaondoka, tunaanza kuomba. Ni usiku wa manane tunaamka tunaanza kuomba. Tunapoingia maofisini kwetu tunaanza kuomba. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu tumeiruhusu iweze kufanya kazi ndani yetu. Haleluya. Ngoja nikupe siri ndogo. Nikiongea hivi mnanisikia? Hivi mnajua wenzetu wanafanya sala mara ngapi? Mara tano, si ndio? Mimi na mmoja niko naye ofisini, yule jamaa leo sijui hata kama nadhani ni zaidi ya mara tano. Sawa? Anafanya zaidi ya mara ngapi? Zaidi ya mara tano. Na haoni aibu, unajua? Haoni aibu. Mpo naye ofisini, anatoka ofisini anatafuta chumba kingine ambacho hakina mtu. Anatandika, anafanya dua zake. Sawa sawa. Hebu nikuulize mtu wa Mungu, wewe unaomba mara ngapi? How many times? Mara ngapi? Ni mara ngapi unaomba? Kuanzia asubuhi tumeamka mpaka sasa hivi, mara ngapi unaomba? Inawezekana mwingine ambaye amepata neema anaomba asubuhi anavyoamka na usiku wakati wa kulala. Hapa katikati tunategemea nguvu ya Mungu ambayo inatakiwa ikufunike, inatoka wapi? Sikiliza mtu wa Mungu. Danieli alifunga kwa siku ngapi watumishi wa Mungu? 21. Hivi unajua majibu yake yalipatikana siku ya ngapi? Siku ya kwanza, first day ameweka nia ya kuomba. Ile siku ya kwanza ndiyo Mungu alitoa majibu ya haja ya moyo wake. Hivi unajua lile jibu malaika alifanikiwa kumfikishia siku ya ngapi? Siku ya 21 ndio alimfikishia jibu. Hapa katikati kwa nini hakufikisha jibu? Kwa sababu kuna ufalme, kuna falme ilikuwa imesimama juu, imezuia. Na malaika alipofika akamwambia hivi, mimi nimekuja kukuletea haya majibu leo, lakini yuko malaika mwingine anaendelea kufight. Kitu gani kilimpa nguvu malaika kuweza kushinda kumletea yale majibu? Ni kwa sababu ya maombi ya Danieli. Jibu limetokea siku ya kwanza, Danieli ameomba bila kukoma, si ndio? Ameendelea kuomba, jibu lishatoka. Ameendelea, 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 anazidi kumpa nguvu malaika kule kupambana. Anaendelea, anaendelea, anaendelea. Mwishoni ndio malaika anamwambia jibu lako litoka kuanzia the first day umeanza kuomba. Siku ya kwanza umetia nia ya kuomba, jibu lako lilikuwa liko tayari. Hivi ni mangapi umeacha kuombea kwa sababu unaona kama Mungu anachelewa? Ni mangapi umeacha kuyaombea kwa sababu unasema kwamba no, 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 no. Nimeomba, huu ni mwaka wa pili sijapata mtoto kwenye ndoa yangu.
Hivi unajua kama ile siku ambayo nataka kuacha kuomba ndio siku ambayo Mungu alikuwa, yani ndio siku ambayo malaika alikuwa anataka kushusha jibu lako? Umeshawahi kujua kitu kama hicho? Tumeambiwa tudumu katika kuomba. Tudumu, tudumu, tudumu. Tusiache kuomba. Ndio maana tukisema kongamano la maombi, ndio maana tukisema tunakuja kumtafuta Mungu hapa, tunatamani kuchochea nguvu iliyo ndani yetu ili Mungu aweze kutupa majibu ambayo ameshatupa tayari, lakini iko falme hapo katikati inayozuia. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Karibu brother wa keyboard, karibu pale. Sikiliza. Kabla ya yote tutaomba toba. Tunaingia kwenye maombi hapa. Sawa sawa?
Naweza nikaimba tu hata tenzi, inawezekana labda amewaishwa kwenye kipindi.
All right.
Na nataka turudie ile nyimbo ya nafsi yangu. Sawa, tunaweza tukaimba
Tunaweza tukaimba bila kiburi. Fine. Dakika moja. Praise him. Tuje hapo mbele. Sikiliza. Tutaenda mbele za Mungu kwa toba, kwa sababu neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, sawa sawa, mlango wa 2 mstari wa 28 anasema hivi, nisikilize. Anasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo za dhambi zenu, sawa, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ili tupokee kipawa cha Roho Mtakatifu tutubu, tuwe safi, kwa sababu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kukaa sehemu chafu, sawa sawa. Niliwaambia last time tulikuwa tunazungumza hapa, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli ya Mungu inakuwa haipo ndani yetu. Lakini tukiziungama, yeye ni mwaminifu hata atusamee makosa yetu, sawa sawa. Kwa hiyo tutatubu kwanza wote. Tukishatubu hapa, tutafanya action ya pili. Action ya pili, tunataka turuhusu nguvu za Mungu zitembee hapa. Haleluya. Liko wingu limetufunika hapa. Ipo nguvu ya Mungu imetufunika hapa kwa ajili ya kuchukua kila kitu ambacho kilikuwa kinaleta mkwamo kwenye maisha yetu. Haleluya. Kama unaamini hilo, piga makofi kwa Yesu. Ipo nguvu ya Mungu hapa. Ipo, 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 ipo. Ipo. Na sikilize mtu wa Mungu. The time unaomba, chochote utajisikia huko ndani yako, wewe endelea kusukuma, endelea kupush. Usimwangalie jirani yako, kwa sababu ya kwako sio ya kwake na ya kwake sio ya kwako. Haleluya. Ipo namna Mungu atadili na lile jambo lililokuwa gumu kabisa ambalo lilikuwa haliwezekani. Nataka tutubu. Alafu tukishatubu tutaimba ule wimbo wa nafsi yangu ya kutamani. Tumwambie Mungu jinsi tunavyotamani nguvu zake zitujaze. Alafu tukienda mbele za Mungu, wangapi hawajanena kwa lugha? Hawajawahi kunena kwa lugha? Hawajui hata hawaelewi hii kitu tunayezungumza kunena kwa lugha. Yes. Yes. Yes, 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 yes. Nilikuwa sina nia ya kuidentify, kuwajua au no, sikuwa na nia hiyo. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Mmojawapo, kuna kitu nataka nisome hapa. Kuna kitu nataka nisome hapa. Nasoma Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 4. Nasoma ili tuweze kusaidiana hiyo kitu, sawa? Ili turuhusu, hata ukisikia ulimi wako unabadilika, nguvu za Mungu zinashuka, unanena kwa lugha, uweze kuelewa kitu gani kinatokea. Haleluya. Nasoma kwa haraka haraka ili tusiibe sana muda. Haleluya. Matendo ya Mitume mlango ule wa 2, nitaanza mstari wa kwanza mpaka wa 4 kwa haraka haraka tu, alafu tuweze kuona. Kwa sababu hii ni mojawapo ya ishara ambazo zinatokea unapojazwa na Roho Mtakatifu. Si lazima mara nyingine kwako itokee. Si lazima mara nyingine kwako itokee. Lakini mojawapo ya ishara ni hiyo. Kwa hiyo kama hauneni kwa lugha na unaendelea kuomba tu kawaida, usikii ndani yako kusikia kuzungumza maneno yoyote ambayo yanakuja ndani yako, it is well and good. Mwambie jirani yako it is well and good. Sawa sawa, eh?
Mwambie iko sawa tu kabisa, haina shida. Wala msinishangae wala nisiwashangae. Lakini kama ukisikia kuna kitu kimebadilika ndani yako leo, unazungumza kwa lugha tofauti, na nguvu za Mungu zipo, zitafanya hicho kitu. Endelea kunena kwa lugha hiyo ambayo Mungu anakupa kunena. Haleluya. Na niwaambie, hatuigizi tunavyonena kwa lugha. Inatokea mara nyingine, nakupa ushuhuda wangu mimi, mara nyingine nikiwa nimeingia kwenye maombi nyumbani kwangu, chumbani kwangu, nimepanga kabisa niombe prayer points, maombi fulani nimepanga niyaombe. Muda naanza kuyaomba tu, sijapanga kuzungumza neno lolote, nashangaa tu moja kwa moja nimebadilika, ninanena kwa kitu ambacho sikielewi, kwa sababu hata ukiniuliza sijui ninachokiongea nini. Lakini ni mojawapo ya ishara ya Roho Mtakatifu muda huo. Sawa? Naomba nimalizie hili neno, nisome hapa alafu tuende tutubu mbele za Mungu. Anasema hivi, Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa kwanza, nasoma katika jina la Yesu mpaka mstari wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Mwambie jirani yako, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo nguvu za Mungu zikishuka, ukashangaa iko kitu unakizungumza hukielewi ni kitu gani unakizungumza. Wewe zungumza tu, kwa sababu inawezekana iko pointi ambayo unataka kuiomba wewe au ulitakiwa uiombe wewe. Roho Mtakatifu ameona hauiombi kwa muda huu kwa sababu hujui kama inaenda kutokea. Roho Mtakatifu anakusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo atakutumia wewe mwenyewe kwa nguvu ile ile ambayo iko ndani yako. Utazungumza, utanena kwa hiyo lugha ambayo amekupa kunena, alafu jambo lako linaenda kufanikiwa. Haleluya. Kama umenielewa, piga makofi kwa Yesu. Tunaenda kuomba toba hapa. Haleluya. Kila mtu atubu mbele za Mungu, alafu tutaimba hiyo nyimbo ili tuweze kuruhusu nguvu za Mungu zishuke kama alivyoahidi. Haleluya. Twende mbele za Mungu. Bwana Yesu, tunakuja mbele yako, tunaomba utusamehe kwa lolote ambalo tumekukosea. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana. Iko namna tulikukosea na kusababisha pengine tuone uso wako kama hautuoni, au pengine tusione uso wako, au pengine tusione majibu ya maombi yetu, au pengine tusione mambo mbalimbali mazuri yakitokea kwenye maisha yetu, nasi tukaishia kulaumu, nasi tukaishia kulaumu. Mungu, naomba utusamehe. Nimesimama kama kuhani wako, kama mtumishi wako, e Bwana. Ninaomba toba binafsi yangu. Naomba toba kwa ajili ya familia yangu. Toba kwa ajili ya kanisa lako, e Bwana. Toba kwa ajili ya watumishi wako, e Bwana. Toba kwa ajili ya watoto wako mmoja mmoja aliyofika mahali hapa. Tunatamani kukutana na nguvu zako. Tunatamani kukutana na nguvu zako. Ukatujaze na Roho Mtakatifu wako. Lakini neno lako limesema wazi kwamba miili yetu ni hekalu lako e Mungu, na kwamba Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Hawezi kukaa eneo chafu, hawezi kukaa eneo chafu. Tutakase, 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 tutakase. Tumeachilia mioyo yetu. Unavyoshuka, unavyoshuka na nguvu zako, unavyoshuka kutuhudumia, unavyoshuka kusema nasi, unavyoshuka e Bwana, tukazione nguvu zako dhahiri, tukazione nguvu zako dhahiri. Tuko tayari, kila mmoja hapa tuko tayari, tuko tayari. Yes, yes, yes. I can feel that presence. I can feel that presence. I can feel that presence. I can feel that presence.
Rabosha karabosakata. Riko robosha ndarabosokoto raboshanda. Riko roboshaka, riko roboshaka. Nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani. Nafsi yangu ya kutamani.
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu,
Nafsi yangu ya kutamani,
roho yangu,
roho yangu yaona kiu, kama yala hata hivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu, oh, nijaze, nijaze, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu, nijaze, nijaze Roho Mtakatifu, niweke, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu yako nirejeshe, oh, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba,
Mwambie tena Mungu nirejeshe, mwambie tena nirejeshe.
yes, oh, oh,
Nirejeshe.
nirejeshe furaha ya wokovu. Baba. Nisikilize mtu wa Mungu, tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba. Wewe ambaye unasikia kuomba, endelea tu kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Unasikia kuomba, endelea kuomba. Unasikia kuomba, endelea, endelea. Robo saka, robo saka. Wewe ambaye hujasikia chochote ndani yako, wewe ita Yesu, ita Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, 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 robo shaka, riko robo sanda rabosoko, riko robo saka. It's your time, Lord. Ni muda huu umefika, ni muda huu umefika. Yesu tunakuhitaji, Yesu tunakuhitaji. Roho Mtakatifu tujaze, Roho Mtakatifu tujaze. Roho robo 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 saka, rakori basaka. Roho Mtakatifu, wewe ambaye usikii chochote, sema Yesu. Ita Yesu, yuko tayari. Ita Yesu, yuko tayari kudili na jambo lako. Ita Yesu, yuko tayari kutembea na wewe.
Yuko tayari kurejeshea furaha ya wokovu wako, furaha ya wokovu wako. Wamekusema sana, imetosha. Wamekusema sana, imetosha. Wamesema uwezi, imetosha. Wamesema ufai, imetosha. Imetosha, imetosha. Mwite Yesu, yuko tayari kukuhudumia. Mwite Yesu, yuko tayari kukuhudumia. Iko nguvu hapa, ipo nguvu hapa, ipo nguvu hapa, ipo nguvu hapa, ipo nguvu kudili na jambo lako. Shikilia, shikilia mtu wa Mungu, usiache kuomba, usiache kuomba. Nguvu za Mungu zitatembea na wewe. Ukisikia kuomba, endelea kuomba. Ukisikia kuomba, endelea kuomba. Rikorobosaka, mwambie jambo lako, mwambie jambo lako, mwambie jambo lako. Yuko tayari kukuhudumia. Nguvu zake ziko hapa. Let your power, Lord, let your power, Lord, flow, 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 flow. Ribosaka, nguvu zako zikashuke hapa, nguvu zako zikashuke hapa, zikashuke, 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 zikashuke kwa baba yule, zikashuke kwa mama yule, zikashuke kwa mtoto yule, zikashuke kwa kila mmoja, zikashuke hapa. Robosaka, robosaka. Katika maombi tunahitaji kuona nguvu zako zikishuka. Tunahitaji kuona nguvu zako zikishuka katika hizi siku nne, tukianza leo siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Tupe nguvu ya kutembea na wewe, tupe nguvu ya kutembea na wewe. Makuhani wote watakaosimama, wape nguvu robosaka, wape nguvu robosaka, wape nguvu robosaka. We need you, Holy Spirit. Tunahitaji kuona nguvu zako zikishuka hapa. Dili na mambo yetu, dili na mambo yetu, dili na mambo yetu, dili na mambo yetu. We need your power. We need your presence. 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 Mungu, tuko mbele yako. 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 Tunakutaka wewe na nguvu zako. Riko rabosaka. Tazama, mengine hata hatuwezi kuomba, hatuwezi kuzungumza. We need your power. We need your power. Tunahitaji nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako zilizo dhahiri ambazo ziko tayari kutuhudumia. We need your power, Lord. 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 It's your time. It's your time. It's your time. Ni muda wako. Tunahitaji nguvu zako. Ni muda wako sasa. Ni muda wako sasa. Shuka, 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 shuka Mungu. Shuka mwenyewe na nguvu zako. Tunakutaka wewe na nguvu zako. Tunakutaka wewe na nguvu zako. Nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako. Ukishuka hakuna kitakachobaki kuharibu maisha yetu. Ukishuka hakuna kitakachobaki kuharibu maisha yetu. Hakuna, hakuna. Katika kazi zetu hakuna, katika maisha yetu hakuna, kwenye familia zetu hakuna, hakuna. Nimesema hakuna. Katika jina la Yesu hakuna. Kwenye nyumba zetu kilichopangiliwa kuharibu, nguvu za giza zilizopangiliwa kuharibu, zilizopangiliwa kuharibu, zilizopangiliwa kuharibu, hakuna, hakuna, tumezikataa. Ni nguvu za Mungu tutatembea nazo. Uvuli wa nguvu za Mungu utatufunika, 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 utatufunika. Ile nguvu iliyoondoka ndani yetu ya kufanya maombi, nguvu ambayo ilichukuliwa na shetani, nguvu ambayo ilichukuliwa na shetani ili tusiombe, ili tusiombe, ili kanisa lisiombe, hiyo nguvu tunairejesha. Ile miaka tunairejesha. Miaka iliyoliwa na nzige na tunutu na madumadu tunairejesha, tunairejesha, tunairejesha. Ile nguvu iliyochukuliwa, ile nguvu, ile nguvu tunairejesha sasa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, rabosaka, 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 rabo, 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 rabosaka. Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji na nguvu zako, na nguvu zako Bwana, na nguvu zako Bwana. Likorobosaka.
Katika uwepo wako e Bwana, katika uwepo wako e Bwana, tunajua unashuka kudili na mambo yetu. Oh, rabosaka. Shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana, shuka wewe mwenyewe. Tunajua nguvu zako zikishuka, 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 vilivyokuwa vinatusumbua vinaondoka. Zikishuka, wale watoto ambao walikuwa watusikii wanaanza kutusikia tena. Zikishuka, ile ndoa, e Mungu, dili na ile ndoa, dili na ile ndoa, dili na ile ndoa, dili na ile ndoa, e Bwana. Ile ndoa ambayo shetani ameipangilia ivunjike, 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 ivunjike. Ile ndoa, ile ndoa, ile ndoa, ile ndoa, ile ndoa, ile ndoa, e Bwana. Ile ndoa, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana. Ile ndoa Mungu isimamie, isimamishe tena, simamisha tena ile ndoa. Ninayoona ribosaka. Umesema wewe uliyesema basi basi kwenye ndoa hii, basi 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 basi, Mungu ameshuka kwa ajili ya kudili na jambo lako. Sijui ni nani, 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 lakini Mungu amesema hiyo ndoa haitavunjika. Na starting from today unaenda kushuhudia rabosaka. Hiyo ndoa, hiyo ndoa, hiyo ndoa, shetani hana mamlaka tena ya kuivunja, haiendi kuvunjika tena. Sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Amesema haitavunjika. Amesema haitavunjika. Amesema haitavunjika. Amesema haitavunjika. Nguvu zake ziko hapa. Amesema haitavunjika. Hiyo ndoa sijajua kwa nini, lakini Mungu amesema haitavunjika. Sijajua kwa nini ameamua kushuka kwa ajili ya hiyo. Amesema haitavunjika. Changamoto yako Mungu ameenda kuitatua. The presence of God is here. Uwepo wake upo hapa, uwepo wake upo hapa, upo hapa, upo hapa. Ameona shida yako, ameona hiyo shida yako, ameiona, ameiona, ameona ukilia, ameona ukilia, ameona ukilia juu ya watoto wako, ameona, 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 ameona. Yuko hapa. Hizi, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu anadili na jambo lako. Lile gumu uliona gumu kabisa, gumu, gumu, mwambie Mungu ana majibu yake. Amesema nguvu za Roho Mtakatifu zikishuka, anatupa na kushuhudia, anatupa na vya kushuhudia. Wewe Mungu aliyekugusa leo utakuja kutushuhudia. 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 Ninaona mradi. Ni mradi. Ni mradi ambao umepata changamoto kubwa. Iko vita kubwa katika kuutimiliza huo mradi ambao unasikia ndani yako kuanzisha. Usiache, endelea. Na Mungu ameshuka, ameshuka kwa ajili ya kudili Na kukupa majibu ya huo mradi. Kila ulivyojaribu umekuwa na changamoto. Ninaona umesema hapana, basi, basi, umesema basi. Umesema basi, umesema basi. Umesema mimi mradi basi, bora nibaki hivi nilivyo. Sikiliza, ni sauti ya shetani kukufanya ubaki katika level ulionayo katika uchumi. Iko sauti ya Mungu jioni ya leo inayokuambia endelea mbele. Sijajua Mungu anaongea na nani hapa. Sijajua Mungu anaongea na nani hapa. Lakini nguvu zake ziko hapa. Hicho ndio ninachokijua. Na yuko huyo mtu anaopitia katika hiyo changamoto, hicho ndio ninachokijua. Huo mradi amesema usiache. Mungu amesema usiache. Si mimi, Mungu amesema usiache. Proceed. Endelea na huo mradi. Endelea na huo mradi. Endelea na huo mradi. Endelea nao. Kwa sababu mbele yako Mungu anakupa ushindi mkuu.